Yo my good people, kama kawaida watu wangu wa nguvu wa Leza TV. Niseme tu asante kwa kuwa umejiunga pamoja na mimi, na ni muda sasa ambao kama nilivyowaahidi ya kuwa nitawapatia maujanja, nitawaambia jinsi ya kufanya kwa mtu yoyote ambaye angetaka labda kutoka Afrika na kuja katika nchi hii ya Canada. Maana Canada ni nchi kubwa sana, ni nchi kubwa namba 2 duniani na ina raia wachache sana, ina wananchi kama milioni 40 peke yake, wakati kuna sehemu nyingi sana za kazi, na hii ni nchi ambayo inahitaji watu kila siku, inaingiza maelfu na maelfu ya watu. Lakini ni vile tu baadhi ya watu wetu ambao wanatoka katika nchi zetu za Kongo, Burundi, Rwanda, Tanzania, Uganda pamoja na Kenya wanakuwa wafichi sana, hawataki kusema siri. Na mimi naamini ya kuwa kama kijana kuna vijana wengine kule mtaani, kule manyumbani ambao wangetaka pia kupata fursa ya kuja huku. Kasema isiwe tabu, nimefika huku, nimepeleleza, nimejua maujanja. Kuna baadhi ya mbinu ambazo watu wanazitumia kuja huku, ikiwemo mimi ambayo niliitumia kuja huku, kwa sababu mimi si niko huku na mimi ni ushahidi tosha ya kuwa hizo njia zinafanya kazi vizuri sana. Afu haijalishi we umesoma ama hujasoma, unaweza tu kujipata na wewe uko huku Canada unafanya kazi na unaishi huku bila tatizo yoyote, na unapata vitambulisho vyote vya kuishi Canada kama tu utakuwa mjanja. Na ujanja nimesema ya kuwa nitakwambia. Kitu cha kwanza ambacho ninaweza kusema ya kuwa nitakuwa ninafanya video hizi nikikwambia kile ambacho unaweza kukifanya ili na wewe ufike huku. Maana mimi kupitia video hizi kama hizi za kufuatilia, kuangalia Canada kuko vipi, maana ni nchi ambayo nilianza kuipenda toka mwanzoni, na ndio ikapelekea wakati nimeona maisha yangu yanakuwa hatarini kule Afrika, nikaamua kuomba hifadhi huku Canada, na kwa bahati nzuri nikapewa nafasi ya kuishi kabisa, inaitwa permanent resident. Kwa hivyo mimi ni permanent resident wa Canada na nimeipata airport, sio kwamba nilikuja huku nikaanza kuitafuta, hapana. Nilipata kwa airport ya Canada nikiwa naingia. Kwa hivyo na wewe pia unaweza kutumia njia kama hiyo hiyo niliyoitumia mimi, ama njia zingine ambazo ziko ukajipata huko huko. Kikubwa ni kwamba kuna condition kidogo tu ambazo mtu anatakiwa, vigezo vichache ambavyo mtu anatakiwa kuwa navyo. Kama wewe ni raia wa Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, nchi zenyu nyinyi zimetulia, zina utulivu, hazina vita. Wewe unatakiwa tu kuwa na passport peke yake. Haijalishi umesoma ama hujasoma, ukiwa tu na passport nitakuonyesha jinsi unaweza kufanya ukajipata na wako Canada. Unaweza kufanyaje maombi ya kuomba visa ya kufanya kazi ama visa ya kuishi kabisa Canada ukitaka. Lakini kama wewe ni mtu kutoka Kongo, Burundi pamoja ya Kongo na Burundi, maana Rwanda pia kwenye huu mpango hawako. Kwa hivyo Wanyarwanda pia wanaweza kutumia passport kuja huku. Lakini Kongo ni nchi ambayo iko na vita na vita vyake sasa hivi ni vikubwa sana. Manchi kama Sudan, kama Somalia, wale ambao nchi zao hazijatulia, wao wanaweza kutumia njia mbili. Wanaweza kutumia njia ya ukimbizi kuhakikisha ya kuwa wana kadi za ukimbizi ama wako na zile proof of refugee ambazo zinaitwa protection ama mandate ambazo zinapewa na UNHCR pamoja na serikali za nchi ambazo wamezikimbilia, yani huko kwenye nchi ya pili baada ya kukimbia nchi yako, wao wanaweza. Lakini pia bado wanaweza kutumia passport. Kama kuna Wakongo wengi ambao wanaishi Kenya, wanaishi Tanzania, wanaishi hata Kongo, wanaishi Burundi, wanaishi Uganda, wanaishi Rwanda na hawana kabisa zile refugee status, yani hawajajiandikisha kwa ile shirika la kupokea wakimbizi la UNHCR, wanatumia passport zao, bado wanaweza kutumia njia zao kukuja. Hata wa Burundi pia the same. Kwa hivyo unaweza kutumia passport kuja huku, ama unaweza kutumia hiyo refugee status yako kama umeshaipata na wewe ukapata nafasi ya kuja huku. Kuna taasisi ama institution ya serikali ya Canada, naweza kusema ni taasisi ama institution kwa Kifaransa ya serikali ya Canada ambayo kazi yake ni kuleta watu, inashughulikia migrant, na kila province ya Canada kuna branch ya hiyo institution ya serikali ambayo makao yake makuu iko Ottawa. Ottawa ndio capital city ya Canada na huko ndio makao makao iko, lakini kwa kila province wameshaweka kila kitu kiko tayari kwa sababu ya kupokea watu ambao wanakuja. Na unapofanya maombi ya kuja huku, Inatakiwa uwe mjanja sana, ujue unaenda wapi na unaenda kufanya nini. Na kwenye hiyo application ambayo nitakuja kuwaonesha jinsi ya kufanya ku apply, yani jinsi ya kutuma maombi, jinsi ya kujibu maswali mengine, maana watakuuliza maswali na unaifanya, unaweza fanya tu kwenye simu yako, sio lazima uende mtu akufanyie, hapana. Wewe mwenyewe unafanya tu na simu yako, unajibu maswali. Unajua kuna application nyingi, na hii pia unaweza kuwa labda ushaisikia ama unaijua ama ushaijaribu, lakini labda ukaijaribu kwa njia ambayo haifai ndio ikakukwamisha mahali. Lakini mimi nimeifanya na nikaona inafaulu, na kwa bahati nzuri nina kumbukumbu ya kila kitu ambacho nilikifanya na kikafaulu. Kwa hivyo kikubwa wewe ni kufuatilia tu video zangu ambazo nitakuwa nina post pia katika siku, mara kila siku nitahakikisha nitakuwa nakupostia at least video moja. Afu mimi nafanya video mchanganyiko, naonyesha pia mazingira ya Canada. Juu ni vizuri sana ujue wapi unaenda na kuonyesha mitaa, nitakwambia bei ya manyumba, huku kuko hivi, huku kuko hivi, watu wa huku wako hivi, huku kuna opportunities za kazi fulani fulani, huku kwingine kuna opportunities za hizi kazi, huku kuna mishahara mikubwa, huku hakuna mishahara. Nitakuonyesha kila kitu. Na kikubwa ambacho naweza kusema katika application ambazo unaweza kuzifanya, zingatia pia kwenye unaenda, maana Canada ni nchi kubwa sana. Canada ina province 10 ambazo hizo province 10, province moja ni kubwa sana zaidi ya nchi zingine za Afrika. Kama province ambayo mimi niko ndani ya Quebec. Quebec province ni kubwa, ama province ya Quebec ni kubwa kuliko Kenya mara mbili. Nazungumzia sana Kenya kwa sababu nimekuwa naishi Kenya, Nairobi. Lakini pia Canada nzima ni kubwa mara 17 zaidi ya Kenya. Kwa hivyo unatakiwa ujue unaenda wapi. Inaweza kuwa labda kubwa mara 10 zaidi ya Tanzania, ama labda kubwa mara kama tano, kama 4 hivi ama tano na nusu zaidi ya Kongo, wakati Kongo ndio nchi ya pili kwa ukubwa barani Afrika. Kwa hivyo nadhani umeona ni kiasi gani Canada ni kubwa sana. Alafu kwa ukubwa wake wote huo, Kongo ndio kubwa namba 2 barani Afrika. Ina ukubwa wa kilomita za mraba milioni 2, yani 2 million square kilometer ama 2 millions kilometre carré kwa Kifaransa. Lakini Canada iko na 9 million square kilometer, yani 9 million kilometre carré ama kilomita milioni 9 za mraba. Kwa hivyo unaona hiyo nchi ni kubwa kiasi gani, na ina watu milioni 40. Na hao watu milioni 40 walifika huu mwaka. Huu mwaka ndio Canada ilieneza watu milioni 40. Wakati Canada ni kubwa sana kuliko Marekani, lakini Marekani ina watu zaidi ya milioni 400. Kwa hivyo unaona kama Canada pia inafanya bidii sana ili iweze kuwa na population kubwa. Juu the more population yake inakuwa kubwa, the more pia economy ama economy ya Canada ina grow, inakuwa kubwa zaidi. Ndio maana serikali wamefanya mipango ya kuleta migrant. Wanakuja watu wengi kutoka Brazil, kutoka Haiti, kutoka huko Colombia, kutoka Senegal, kutoka Nigeria, kutoka Ghana, yani dunia mzima. Wahindi wako wengi sana hapa na wote wanakuja, mpaka Waindia wako hapa. So nikasema kwa nini Waindia wakuje na watu wengine wakuje, lakini watu wa nchi za kwetu kule kwa wasema Kiswahili wasikuje? Although kuna wale ambao wamekuja wameshafikaga huku, lakini wanakuja ila hawataki kusema. Unaweza kumuuliza, bro, ulifanyaga aje ili wewe ujipate kule Canada? Hata kuambia chochote, atakwambia oh, ni Mungu, ni ujanja. Yes, ni Mungu. Kama mimi pia Mungu amesaidia, hata wewe Mungu anaweza kusaidia mipango yako ikafanyika, kwa sababu Mungu sio wa mtu mmoja, Mungu ni wetu sisi sote. Mungu sio wa kabila ya mtu. Mungu hana kabila, anashughulikia watu wote. Mungu hana taifa, hana nchi, ni Mungu wa watu wote wa dunia. Kwa hivyo anaweza kushughulikia wewe kama vile ameshughulikia mimi, kama vile pia alishughulikia yule mwingine. Kwa hivyo kikubwa ni kuanzisha tu mipango, na katika mipango yako unamweka Mungu mbele, mambo yanafanyika na kila kitu kinakuwa sawa. Ndio mimi nikasema isiwe tabu, maana mimi najua ujanja. Nitakuja kuambia watu nini cha kufanya. Nitakupatia application ambayo nitakuonyesha jinsi ya kufanya. Hiyo application iko kwenye masimu. Actually sio application, ni kama ni website. Tuseme ni website ya serikali ya Canada ambayo inahusika kuleta immigration ama kuleta migrant Actually tuseme migrant huku, si immigration, migrant inaleta wahamiaji huku, les migrants kwa Kifaransa, wanakuja kuishi huku Canada. Na kuna baadhi ya province ambazo zinapokea watu sana sasa, ambazo ukitumia application yako na uweke hizo useme unataka kwenda kwenye hizo province, inakuwa rahisi sana. Kama hii province yenye mimi niko ya Quebec, lakini kuna province nyingine inaitwa New Brunswick. Hakuna watu huko New Brunswick, unaona. Afu uzuri ni kwamba wewe usijali kwenye unaenda, wewe unaweza tu kufanya application, unaenda kule New Brunswick. New Brunswick wanaongea French na English kiasi, lakini Quebec wanaongea French kabisa. French iko mingi sana, tuseme karibuni 90% wanaongea French, English ni ndogo sana. Sasa na hiyo ndio inafanya watu wengi wanashindwa kukuja huku, wakijua ya kuwa wakienda huku, wakikuja kule kwa wasema Kifaransa maisha itakuwa magumu. Sasa ni bora wakimbilie kule kwa wasema Kiingereza. Na ukienda kule kwa Waingereza ambao ni Ontario, Manitoba pamoja huko ma side za Vancouver, British Columbia pamoja na hizo provinces zingine Alberta, huko Edmonton ambao wanaongea Kiingereza, inaweza pia ikakukosti kupata visa haraka. Lakini kama maombi yako ukisema unataka kwenda Quebec kama New Brunswick, inakuwa rahisi kwa sababu Quebec wanachukua watu kwa wingi sana. Na Quebec kuna kama serikali yake, juu Canada inatawaliwa na serikali mbili. Kila province iko na serikali yake ambayo inaitwa provincial government, lakini pia kuna federal government ama gouvernement federale ya nchi mzima na gouvernement provincial ambayo ni ya province moja. So nitakuwa nakwambia kwa English, nakwambia pia na kwa Kifaransa kama wewe ni Mfaransa uweze kuelewa vizuri. Kwa hivyo inaonyesha ni kiasi gani ukiomba kuja kwa Wafaransa itakuwa rahisi sana kwako kupata visa, kwa sababu alafu ukishafika huku usijali kama unajua Kifaransa ama haujui. Ukishafika hapa, kwa mfano umetokea Kenya ama Tanzania ama nchi yote ambayo unaongea Kiingereza na umekuja huku kwa Wafaransa, kuna program huku ya kufunza watu Kifaransa inaitwa Francisation. Ukishafika huku, yani hiyo Francisation ni program ya serikali ya kufundisha yule ambaye hajui Kifaransa, wanakusomesha. Ukiwa unasoma unaweza kufanya bado kazi na ukawa unapata mshahara. Kwanza unapata mshahara wako wa masomo, lakini pia unapata mshahara wa masomo kwa mwezi. Baada ya wiki mbili wanakupatia dola 700, ingine wiki mbili wanakupatia dola 700. Jumla kwa mwezi unakuwa na dola 1400 na haujafanya kazi. Hiyo ni pesa wanakupatia motivation ya kusoma Kifaransa. Unaona? Hiyo umesoma sio university, ni shule tu ya kawaida za serikali ambazo zinaitwa Francisation. Unaenda kusoma Kifaransa ili pia hiyo karatasi ukiipata itakuja kukusaidia pia, kwa sababu unaweza kuitumia pia kuja kuomba uraia wakati mwingine ukishakaa ile miaka 3, yani siku 1090 days, yani ni 1090 days ama 1090 jours, ukikaa huku una haki ya kuomba uraia. Na kwenye kuomba uraia, hiyo karatasi pia ambayo ulisoma ya Francisation itakusaidia sana, kwa maana wataona wewe umeshaifanya hata kama ni kama somo kadogo huku kwao, lakini kumbuka watakuwa wanakulipa. Kama utasoma miezi 6, kama utasoma miezi 3, kama utasoma mwaka mzima, kama ni miaka 2, wewe mwenyewe kutokana na akili yako na sharpness yako ya kichwa ndio itakufanya uanze kusoma kwa muda mfupi ama kwa muda mrefu. Lakini kwa muda wote ambao utakuwa unasoma utakuwa unapewa hiyo pesa, kwa sababu wanajua lazima ulipe nyumba na lazima pia ununue chakula ukiwa unasoma. Wewe mwenyewe unaangalia dola 1400 ni mpunga mrefu sana. Ukiweka kwa pesa za Tanzania ni milioni kadhaa kwa mwezi. Ukiweka kwa pesa za Kenya ni karibuni 100,000 na pesa nyingi juu, unaona. Kwa hivyo inaweza kukusaidia sana. Kwa pesa ya Kongo pia ni pesa mingi sana. So utakuwa unafanya kazi huku unasoma na unapata pesa. Na unaweza kufanya vibarua, unasoma mchana, usiku unapiga kazi yako, unapata pesa pia nyingine ya maana tu. Lakini uko unasoma Kifaransa. Sasa watu wengine wanakimbia sana maeneo ya Wafaransa, wanaenda kule kwa Waingereza. Sasa huko kwa Waingereza kuna jaa, kama Toronto kuna watu wengi sana.
Ndio city ambayo iko na watu wengi sana. Sasa kila mtu akitaka kuja huku Canada anafikiria tu kwenda Toronto kuona gorofa, kufanya gorofa hazitakusaidia kitu, pesa mfukoni, gorofa sio ya kwako. Hiyo gorofa uliipata hapo imejengwa miaka 100 iliyopita, wewe inakusaidia ni? Kama ni magorofa tunaziona Tanzania, Dar es Salaam ziko. Ukitaka kuona magorofa enda Posta utaziona, enda Victoria kule utaziona huko. Ukitaka kuona gorofa enda Upper Hill Nairobi zinajaa sana, Kilimani kuna apartment nyingi sana. Kwanza Upper Hill ndio ziko kubwa nyingi sana. Uende uone ma Old Mutual, enda uone ma Britam Towers, enda uone inaitwa Prism Towers, ziko nyingi sana pale Nairobi. Enda uone ile GTC ziko Nairobi. Lakini kama unataka pesa, wewe chagua tu mahali kwenye utaenda popote pale. Afu uzuri ni kwamba unaweza kufika mahali popote ukiwa kwa program hiyo ya serikali, unaweza kuishi sehemu moja mwaka moja peke yake juu uweze kujiintegrate na kuingiliana na culture na mazingira ya Canada. Then baada ya mwaka mmoja serikali itakuachilia, unaweza kuhama mahali popote ambapo kwenye unataka. Juu kwa hiyo mwaka mzima utakaa, serikali itakuwa inakulipia nyumba, inakupatia, yani kwenye hiyo pesa yako wanakupatia ya shule, wanajua kama unalipa nyumba, so lazima ukuwe na address ambayo iko fix, isiwe kama umehamahama. So kwa mwaka mzima utakaa sehemu moja tu bila kuhama. Afu ukishamalizana na hiyo mwaka mmoja, una haki ya kuhamia mahali popote kule ambapo kwenye unataka kwenda. So ni ujanja ambao unaweza kukusaidia kufanya, na usikimbilie tu sana kwenda kule. Hiyo website ambayo nimesema nitawapatia, nitawapa na nitawaonyesha jinsi ya kufanya hapa hapa Leza TV. Kwa hivyo kikubwa tu leo nilikuja kukuambia hakikisha uko na passport. Hakikisha kama hauna passport, kama we ni mkimbizi uko na refugee status. Lakini we kama sio mkimbizi unaishi kwa nchi yako, hakikisha uko na passport. Hichi ndio kitu ambacho sisi vijana wasema Kiswahili kutoka hizi nchi zetu za East Africa tunapuuziaga sana. Lakini kama kijana wa kike ama wa kiume, kitu ambacho hautakiwi kukosa kwa maisha yako ukifikisha miaka 18 kwenda mbele ni passport. Wenzetu wa kule West Africa wanatuzidi sana kwa sababu wao wanakuaga na hizo passport. Wanachangaga hadi pesa, wanafanya harambee, mtu anachangia mwenzake pesa, wanakusanya pesa, wanasema tununulie mtu fulani passport. Hata kama hauna mahali pa kwenda, lakini hakikisha uko na passport, kwa sababu dili kama hizi ambazo ni za kusafiri, website kama hizi ambazo nataka kuambia, huwezi kuingia kwa hiyo website kama hauna passport, kama wewe sio mkimbizi. Lakini kama wewe pia ni mkimbizi, lazima ukuwe na ile refugee status, aidha uko na refugee ID card ama uko na mandate ambayo inaitwa protection ambayo umepewa na UNHCR ama nchi ambayo umekimbilia ya kuwa wamekutambua kama mkimbizi. Itakusaidia sana. Kwa kifupi ni hivyo, hakikisha uko na passport, na kama hauna passport ukuwe na refugee status. Mimi nitakusaidia gisi ya kufanya maombi ya kupata hifadhi ama ya kupata visa ya kuhamia Canada. Nadhani tumeelewana. Kwa leo tuachie hapo, tutaendelea tena siku nyingine na hii story. Hakikisha tu umesubscribe hapa Leza TV ili usiwe unapitwa na video yote ambayo nitapost. Maana unaweza kupitwa na video na kumbe kwenye hiyo video nilikuwa naongelea kila kitu. Sasa nimekufundisha jinsi ya kufanya maombi ukakosa. Hakikisha umesubscribe ama umejiabone Leza TV. Asante sana, may God bless you. Tutaonana tena siku nyingine hapa hapa Leza TV.